Naam, shukran Juni kwa taslifu hiyo. Kwingineko ni kuwa wadau wa tasnia ya uandishi wa habari wanahimiza serikali ya kitaifa kuingilia kati ili kunusuru baadhi ya kampuni za utangazaji ambazo zinatekeleza mabadiliko kadhaa ili kujikinga na athari za msukosuko wa kifedha. Mabadiliko hayo yamesababisha wanahabari kadhaa kupoteza kazi.
Burudani ya mziki ilitanda huku wanahabari wakiandaa kipindi cha kukutana na kusalimiana wakati wa karamu ya mwisho ya mwaka ya wanahabari. Karamu hiyo iliwapa wanahabari fursa ya kutafakari kuhusu mafanikio yaliyopatikana katika sekta hiyo katika muda wa mwaka mmoja uliopita. Licha ya mafanikio hayo, sintofahamu inaendelea kugubika sekta ya vyombo vya habari, huku vituo vya habari vikipunguza wafanyikazi ili kustahimili hali ngumu za kiuchumi.
So tunatoa mwito kwa serikali na Rais William Ruto alisema kwamba yeye ni rais wa wanyonge. Huu ndio wakati wa kuonyesha kwamba anatekeleza hilo. Tunataka aingilie kati kuhakikisha kwamba watu hawapotezi ajira.
Wito umetolewa pia kwa wanahabari kuhimiza ubunifu wa kidijitali ambao unabadilisha jinsi habari zinavyowasilishwa kwa umma.
How can we survive this digital disruption? Through the trainings, through diversification in terms of developing a niche, whether it's environmental journalism, whether it's tech journalism, is it investigative journalism.
Ni jukumu letu sasa hivi tujitahidi kwamba tuwe tunaweza kuzieleza habari hizo hizo ambazo mtu ameziona, lakini ziwe na faida kwake na awe atazifuatilia kuliko zile ambazo amezisikia kwa watu.
Wanahabari wametakiwa kuwa katika mstari wa mbele katika kutayarisha habari za kweli ili kutatua changamoto mbalimbali katika jamii. Karamu hiyo iliyodhaminiwa na Baraza la Vyombo vya Habari hapa nchini MCK na washirika wengine pia ilihusisha hafla ya utoaji zawadi ambapo wanahabari waliotia fora katika nyanja mbalimbali mwaka wa 2022 walituzwa. John Mwaneki, Darubini.